Tunaelekea kumaliza mwaka, lakini hebu usisahau umeshatendewa mambo mengi miezi 12 iliyopita.
Sawa, turudi pale pale. Nyinyi kama viongozi wa dini, mambo gani ambayo mmeyabaini ni mapungufu makubwa sana kwa waumini wenu ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho?
La kwanza ni kama hivyo kujisahau. Wengi wanajisahau kwamba ni nini walichotendewa na Mungu. Na unafahamu hata kama ni mtu wa kawaida au mimi na wewe nikikufanyia kitu natarajia shukurani. Kwa unaweza ukaona kwamba kinachokuwa kinasumbua watu wengi wanasahau mara nyingi sana, na utakuta hata Mungu anawakumbusha, msisahau, kumbukeni mimi nimewasaidia hiki hivi. Unapoifikia mwisho wa mwaka usitoke hapo. Cha msingi sana, kumbuka ni mambo gani Mungu alikufanyia, uwe na shukurani. Shukurani inaenda kwa Mungu, shukurani inaenda kwa watu ambao ulikutana nao kwenye maisha, shukurani inaenda kwenye viongozi mbalimbali waliokusaidia. Yaani ile neno shukurani lisikutoke, kwa sababu ikisha kutoka unakuwa ni mtu ambaye sasa huna fadhila. Yaani ehe.
Tukiangalia katika jamii tunapoelekea mwisho huu wa mwaka, kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Viongozi wa dini mmekosea wapi katika hili?
Siwezi kusema kwamba tumekosea mahali kwa sababu sisi viongozi wa dini tunafahamu katika maisha ya watu huwa kuna pande mbili, kuna upande wa Mungu na upande wa adui.
Ndio.
Mara nyingi adui shetani, mara nyingi sana shetani ana nafasi yake, lakini Mungu ana nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo haya mnayoyaona, mmomonyoko wa maadili, ni matokeo ya watu ambao mara nyingi hawasimami kwa upande wa Mungu. Kwa hiyo wanajikuta tayari wanaingiliwa na adui. Kwa hiyo wanafanya mambo ambayo yanaathiri jamii, mmomonyoko wa maadili, uvutaji wa bangi, wizi, ufuska, matusi, uvunjifu wa amani, vitu vyote hivi, hizi ni kazi za shetani. Kwa hiyo si kwamba kuna mtu aliyekosea mahali, zaidi sana ni ule upinzani ambao upo katika jamii, jamii yoyote duniani. Sasa sisi kazi yetu kubwa
Upinzani upi huo? Upinzani upi huo?
wa adui shetani, kwamba wewe badala ya kutenda mema nataka utende maovu. Ndio maana sisi tunakuwepo watu wa kiroho kusaidia watu kwamba hapana, njia unayotembea Mungu hapendi, Mungu anapenda hivi. Kwa hiyo unaona inatokea, si kwamba kuna mtu alikosea kusema kitu. Ni hata ukienda kwenye tuseme kwa mfano kwenye mpira, unapocheza mpira timu mbili zinashindana, kuna kuanguka, kuna kushinda.
Kuna kushinda na kushinda.
Aha. Kwa hivyo wengine huwa wanashindwa naturally, wanatenda maovu, lakini hatuwaachi pale pale, bado tunaenda kuwasaidia, na ndio maana tupo kila wakati.
Umezungumzia swala la watu kujiwekea malengo. Kila mtu anakuwa na malengo yake mwaka unapoanza.
Ndio.
Kila mtu anasema mimi nataka mwaka huu kabla hujaisha niwe nimefanya kitu fulani. Mimi nataka mwaka huu kabla hujaisha niwe nimetimiza jambo fulani. Unadhani watu huwa wanachukua mwisho huu wa mwaka, watu huwa wanakaa na kutathmini labda kwamba kwa nini sijatimiza malengo haya, labda nini nikifanye baada ya mwaka huu kuanza mwingine ili nitimize malengo yangu? Nadhani watu huwa wanakaa na kutafakari kitu cha namna hiyo, na kama hawafanyi hivyo, unadhani nini kifanyike?
Aha, kama nilivyosema, kila mmoja anakuwa na hali ya mtazamo wa kujiangalia, kujitathmini. Kama hujafanya hivyo, kwa kweli utakuwa unatembea gizani. Maana mtu kama hana lengo, sasa maana yake anafanya nini? Hajui ametoka wapi, anaenda wapi, anaishi tu. Ni kama mnyama, lakini sisi sio wanyama. Kwa hivyo inahitaji kila mmoja aweze kujitathmini. Na ndio maana tunasema au tunafikia mwisho wa mwaka kuna ujumbe kwamba kila mwaka tumemaliza mwaka jamani, tunakwenda kumaliza mwaka jamani. Maana yake ni kukumbusha urejee malengo yako, ujitathmini kwamba ulifanya nini na nini na nini, ili mwaka unaokuja ufanye vizuri zaidi.
Sawa, tukiangalia tunapoelekea mwisho wa mwaka, viongozi wa serikali wakubwa mbalimbali wamekuwa wakifanya mageuzi katika, naweza nikasema wanapindua baadhi ya viongozi ambao wameenda kinyume na maadili.
Ndio.
Na viongozi hawa hawa ambao wanakwenda kinyume na maadili, wengine wanatumbuliwa kwa masuala ya rushwa, kukengeuka maagizo katika miongozo ya kazi zao. Unadhani nyinyi kama viongozi wa dini, hawa viongozi ambao pengine wanatumbuliwa, nyinyi sasa hapo mnawasaidia vipi, na hasa hawa ni waumini wenu katika makanisa?
Niseme kwamba hiyo ni changamoto. Kwa sababu unakuta kweli hawa wanaotumbuliwa tunao makanisani au Kinatokea ni unakuta ni mtu binafsi anashindwa kufuata maelekezo, anashindwa kufuata maadili aliyofundishwa. Hakuna kiongozi wa yoyote wa kiroho anamfundisha mtu akaibe mali za umma, akaharibu vifaa vya serikali, akafanya hivi. Hakuna mtu anayefundisha hivyo. Kwa hiyo ni ubinafsi wa mtu. Kwa mara nyingi sana sisi tunahisi kwamba tuna sehemu ya kuweza hata kukaa nao kufanya kitu kama semina, kuwasaidia hawa viongozi pia. Na mimi nilikuwa nahisi ni wakati umefika pia kwamba viongozi wa dini au kiroho wapewe nafasi ya kukaa na viongozi wa serikali mara kwa mara, kupitisha tu semina namna gani wasimame. Ili jambo nadhani umefikia wakati wake, kwa sababu ukisikia mtu anatumbuliwa tumbuliwa, maana yake ni ukosefu wa maadili na sio zuri. Kwa hiyo ningetoa wito pia kwamba kama serikali wakiona ni vizuri, sisi tuko tayari, tunaweza tuka provide hizo seminar, counseling, yeah, wakati watu wakapata maadili mazuri na ikawasaidia pia viongozi wa serikali kufanya kazi zao vizuri.
Sawa, tunapoelekea mwisho wa mwaka, jamii imejijengea imani ya kwamba mwisho wa mwaka ni mara nyingi ni muda ambao kunatokea matukio ambayo sio mazuri, ikiwemo ajali, vifo vingi visivyotarajiwa na vitu kama hivyo. Unadhani jamii kwa nini imejijengea dhana hii hasa katika kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka?
Niseme tu ni hali ya kutokuwa na uchaji wa Mungu, kwa sababu ninafahamu mcha Mungu ana hofu ya Mungu na hawezi kujiweka katika kitu chochote hatarishi, atajilinda. Na ndio maana unakuta watu kama sisi wakati huu tunamshukuru Mungu kwa Tanzania sasa tumekuwa na utamaduni wa kuhamasisha wananchi, mwisho wa mwaka twendeni viwanjani tukamshukuru Mungu na tuombe. Ile ina sehemu kubwa sana, hasa vijana. Vijana wangependa wangeenda huko mtaani, walipue madebe, walipue mabaruti, wafanye nini, waende disco huko, wanywe pombe, walewe, wanywe na nguvu na magari, vitu kama hivyo. Kukiwa na sehemu kama hiyo ya kufanya maombi na dua kwa ajili ya taifa, inaweza ikawasaidia wengi ambao wangeenda kwenye maeneo hayo, wakaenda kwenye viwanja. Ndio maana tumekuwa tukifanya haya mambo kila mwaka. Tumekuwa tukifanya mkesha mkubwa kitaifa kila mwaka, ili kwamba wale ambao wana mapenzi mema na nchi yao na wanapenda maadili wasikose mahali pa utulivu kwenda kuomba. Tunawakumbusha kuna kuombea amani, na tunawakumbusha kuna kuombea ustawi wa nchi yetu, tunawakumbusha kuna kukaa vizuri na familia. Kwa hiyo kipindi kile cha usiku ule unatumika vizuri sana, na ndio maana tumekuwa tukifanya hivi miaka mingi sana, kuanzia 97 mpaka leo hii tunafanya haya maombi, na ni almost maeneo mengi ya nchi, mpaka huko Zanzibar tunafanya. Nitaeleza kidogo baadaye mikoa ambayo inakuwa inafanya mikesha hii ambayo inasaidia mwisho wa mwaka watu wakae katika utulivu.
Sawa. Kitu gani cha tofauti labda pengine kwa mkesha wa mwaka huu ambacho mmekuja nacho, kwa ambacho mnataka jamii ingependa kiifikie jamii kupitia mkesha huu wa mwaka huu?
Okay, kwanza ni kuwataka au kuwasaidia kuweza kufika kwenye mtazamo wa kujitathmini kama wananchi wa Tanzania, mambo ambayo Mungu ametufanyia, mambo Mungu amelifanyia taifa hili katika mwaka huu. Kubwa sana ni namna ambavyo tumepata neema kupitia rais wetu kututia moyo, kutujengea imani juu ya korona na kusema ni vizuri tumtangulize Mungu katika jambo hili. Hilo ni jambo kubwa sana kwa Watanzania. Na mwaka huu maudhui makubwa ni hayo. Watanzania wasije wakasahau kwamba kidunia, unajua hili janga la korona ni janga la dunia nzima. Hiyo ni habari kuu duniani sasa hivi, hakuna agenda nyingine inayotembea. Kwa sababu hii korona imeleta mambo makubwa mabaya sana. Uchumi umetetereka, maisha ya watu, kifamilia, kibinafsi, maendeleo, kila mahali pameshuka. Kwa hiyo katika fikra za watu leo hii, kama ni habari kuu basi ni korona.
Corona.
Sasa hapo Tanzania tunaiona kama haipo. Sasa Mungu ametangulizwa hapa kwetu kitaifa.
Sisi kama taifa tumemtanguliza Mungu atusaidie kuliondoa ili gonjwa na tufanye tuwe na imani, tuendelee na kazi ingawa lipo, lakini haliwezi kutuaffect. Sasa ukiangalia nchi nyingine zinazotuzunguka ni kama nyinyi mko kisiwani. Inakuwaje nyinyi nchi zote za jirani watu wako kwenye lockdown, wamefungiwa ndani, nyinyi mnatembea? Angalia hata kipindi hiki cha kampeni. Kampeni ni ya miezi 2. Watu wako free kabisa, wanafanya kampeni zao vizuri, tena kwa amani na utulivu. Sasa ni jambo lingine kubwa sana ambalo lina utofauti katika mikesha yote iliyopita. Kuna kitu kikubwa kabisa Mungu alichokifanya.
Mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Habari Kuu, na siku ya leo niko naye hapa studio, huyu si mwingine ni Askofu Dr. Godfrey Malasi. Huyu ni askofu kutoka kanisa la Tanzania Fellow of Churches, lakini hapa kubwa tunaangazia kuelekea mwisho wa mwaka. Askofu, katika vipindi hivi vya kuelekea mwisho wa mwaka tunaona viongozi wa serikali wao huwa wanatimiza majukumu yao kuhakikisha kwamba wanahamasisha amani, masuala mazima ya ulinzi na usalama.
Naam.
Ninyi kama viongozi wa dini mmejipanga vipi katika kuhakikisha kwamba katika msimu huu wa sikukuu, hasa kwa hizi siku chache ambazo zimebaki, swala la amani na usalama linazingatiwa?